Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa I am Kasamalu, the magician, one kid, wonder boy. Niko na Black Copper, mzee wa Riboni. Umezaliwa upya eh?
Nimezaliwa upya.
Okay. Bana, mimi nakufahamu kama Black Copper na kuna wengine wanakufahamu kwa jina lingine kabisa na wengine wanakufahamu kama mtoto Khadija Kopa. Ni vitu vitatu ambavyo watu wanakutafsiri kwa jinsi ambavyo wao wanavyokufahamu. Unapenda mtu akutambue kwa kitu kipi hapo?
Black Copper.
Why Black Copper?
Jina langu halisi naitwa Muhammad, lakini silitumii kwa sanaa kwa litakuwa halina faida. Natumia Black Copper.
Kwa nini Black Copper? Maana huwa jeusi. Kuna nini kati ya huwa jeusi?
Black Copper, yani kwanza naitukuza rangi yangu ya mwili, ndio naipenda rangi yangu. Hata mama yangu naona kwenye nyimbo zile huwa anaimba kwamba mimi najivunia sijui nini, kwa hiyo tunachukua rangi yetu, naipenda rangi yangu. Na nyingine kopa jeusi, nyingine kwenye hilo jina kopa siku ile linakuwa jekundu la mapenzi, lakini kopa langu mimi jeusi ni kopa la majonzi. Nilikuwa na bahati mbaya kila msichana anakuwa ananizingua, kwa hiyo okay. Waende kwenye EP, kuna vitu vingi nimezungumza.
Mzee, kwenye kuzinguliwa kwa vijana kuna tafsiri nyingi ambazo tunakuwa tunazifahamu kama vijana eh? Pengine hauna pesa, muonekano, haujui mapenzi, tunamaanisha hivyo in and out, kama haujui mapenzi. Unafikiri reason kubwa ya wewe kuwa unawachwa na mabinti ilikuwa ni nini?
Na sio kama nilikuwa naacho, walikuwa wasaliti. Mimi napenda mwanamke wangu peke yangu. So nikiwaona kama ana mambo mengi najibwaga, huwa najibwagaga.
Mzee, walikuwa wanapita mlango wa uani bwana wauni.
Najitoa mimi namwacha yeye endelee peke yake.
So alikuwa anasalitiwa, alikuwa na wanaume wengine.
Saliti mimi nikishtukia na mwanaume ndo atakuwa na msimamo. Sio mtu unasalitiwa umekaa tu umeganda. Shida nini? Wanawake wapo kibao.
Sasa hivi uko na bibi mama mwingine au sio?
Mambo hayo tena mimi napenda mambo yangu kusekagi public.
Lakini Black Copper hatukuoni sana mdogo wako Zuhura, Zuchu I mean.
Yaani
Hatukuoni naye sana ile close kwenye kwenda kwake, kuposti kuwa naye ama yeye kuposti akiwa na wewe.
tuna posti kuna ile Arijo Jombe, kuna kivideo kipo tuko wote, sisi wenyewe tunakuwa tuna family day, kuna siku tunakutana, nasema sio ile, sio kuposti posti sana sio tena nini, lakini tunakutana na yeye Musau yuko busy sana na kazi, na mimi simlaumu kwa sababu tuonane sana sote afu hatuna hela. Tusionane ili tukikutana kila mtu anakuwa yuko vizuri. Afanye kazi. Mimi hata tusipokutana sawa tu. Muhimu siku za mbele tutakutana basi, haina shida.
Sawa. Tumeona Zuchu alimsaidia mamako gari aina Alphard. Kifamilia ni gari nzuri kabisa, lakini pia ni gari ambayo nafikiri ya kifamilia, lakini kwa upande wa East Africa ni gari ambayo kali, lakini pia ni expensive kidogo, tunaweza kusema hivyo. Lakini vipi kuhusu wewe? Kuna chochote ambacho amekupa? Kama meneja yake amempa gari, mama amempa, ni labda tungetegemea kakake kukuona hata na Vitz basi au chochote kitu kile. Amefanya hivyo mdogo wako?
Kunajua kuna kila jambo lina mipaka. Mimi mambo yangu sana napenda personal. Swala la, yani jambo ambalo la personal kama mambo ya family huwa na la family. Lakini kwa kujibu swali hilo hapo itakuwa ngumu. Kwa sababu utasema sijui kanipa, hapana. Sidhani kama kitu kizuri.
Anakusupport Zuchu ukiwa na shida, labda umekwama as a brother, bana Zuchu na shida 300,000. Anaweza kukupa kwa unapomfahamu Zuhura upokuwa naye na nini na nini vile.
Ndio tunarudi pale pale, hivyo vitu vya personal siwezi kuongea, lakini sisi ni family, hata family kuna vitu kibao tuna, lakini siwezi kusema ati sijui hivi, hapana. Itakuwa sidhani kama kitakuwa kitu kizuri.
Hivi mdogo wako kakako, yaani ni dadako I mean.
Mdogo wangu, lakini kwa kizungu na hata mdogo akiwa anakuwa ni dada. Kwa hiyo ni vile vile. Lakini kwa sisi Waswahili ukisema mdogo wangu kwa mdogo, dada yangu kakuzidi.
Mdogo wako ni Zuchu, ni msanii mkubwa wa kike na mamako ni Khadija Kopa, lakini haujajiweka ile kwamba mimi bana ni kaka yake Zuchu. Umejiweka ile kwamba mimi ni mtoto wa Khadija Kopa. Pengine watu wanachukulia kwa nini usitumie brand ya mdogo wako kujipromote vizuri kufika pale, ama mdogo wako hataki wewe kuona unatumia ile brand yake kwamba mimi ni kakake na Zuchu.
Maana hata sijui nitumie brand yake, niitumie vipi? Naitumiaje? Hebu nisaidie.
Yaani bana, mimi ni Black Copper, kakake na Zuchu, watu tunawaambia kwenye bio pale.
Nani akwambia? Kuna msemo unasema mtaka heshima kwa nguvu ununua dharau kwa bei kubwa. Kwa hiyo siwezi kwenda meeting nikampigia mtangazaji labda au nani akanipigia au sema kuna kitu nakihitaji cha weza kunipromote. Mimi mtu fulani kaka Zuchu naanza. Yeye mwenyewe kwanza kwa mind yake atakuwa huyu, kwa hiyo kaanza hivyo mimi nitishike. Nitajifanya mimi kama mimi bwana hivi, akiniheshimu nitajua kweli huyu anaheshima huyu mtu. Nishafika pale anakuja, ha, kumbe wewe ni mtu fulani, mbona hujaniambia? Si nikwambie kazi gani? Ndio vitu kama, lakini Ukifanya kitu kizuri watu watajua tu uko mbele. Hiyo hata ukisema mtoto wa Jacopa anajulikana mtoto wa Jacopa, kwa hiyo na Zuchu naye kazi ah okay, hao tuko pamoja. Haina shida.
Tumwangalie Esma Platnumz. Amejiita Esma Platnumz, ni dada yake na Diamond Platnumz. Tumwangalie Romy Johnson. Though Romy Johnson alikuwa ni mkubwa kuliko Diamond wakati anaanza maisha. Romy kapita Clouds, alikuwa mtangazaji, alikuwa anaimba at that time, alikuwa anaigiza Romy, alikuwa video king na nini. Lakini still nowadays pale kwenye bio yake anatumia official DJ wa Diamond Platnumz. Au muda mwingine akipost anaandika kwamba kakake Diamond napanda gari. Anatumia brand ya mdogo wake. Mwangalie Abdu Kiba, mwangalie Abu Kiba. Angalia kina Harmonize dada zake, Zu Konde, dada wa Konde, ule mfanyakazi wake nyumbani anatumia brand ya Konde. Lakini why wewe usitumie? Sawa, usitumie jina la mama kwa sababu mama anafahamika. Tunazungumzia mama, ufalme wake upo kwenye taarabu. Mdogo wako upo katika Bongo Flava na wewe unafanya Bongo Flava. Mdogo wako nowadays yupo kwenye midomo ya watu, tunasema ni most popular artist nowadays. Tuzungumzie hiyo, why hujaamua kutumia brand yake vizuri? Yani kujipromote, tunafanya biashara ni matangazo kaka.
Yaani kusema kweli swala hilo sijui niseme.
Au management ya WCB inazuia?
Sio inazuia kwa sababu kule wenyewe wamejitosheleza, ule ni uongozi. Mimi ningekuwa labda nahusika kwenye shughuli yake yote, either ni photographer ama sijui social media manager sijui nini, ningeandika pale mimi mtu wa Zuchu social media manager sijui nini, ningeandika pale, lakini sihusiki na chochote. Mimi mwenyewe na msalaba wangu. Kwa hiyo hata bio yangu kenda mimi Black Kopa sijui nini, sijaweka hata mamangu mtu fulani. Kopa yenyewe linamaanisha kwamba ni mtoto wa Jacopa, watu wanajua kama ni fulani. Nashukuru mziki hapo nyuma ulinitangaza, watu wananijua, basi hiyo inatosha.
Nice, mziki ulikutangaza kule nyuma.
Sababu mpaka hapa pia tunafanya interview, unaongelea kuambia watu kwamba wewe ni kakake, na pia ni brand, mtu anaangalia hapa umbe kakake Zuchu, kuna watu wanijui licha kuwa nikifanya mziki toka nyuma. Kwa hiyo pia ni kujibrand. Hapa ni kufanya kazi, tupiga kazi mbele huko watu wenyewe hata kuna kazi nyingi tu zipo.
Hii imekaa Kiafrika zaidi kwamba mimi napofanya vizuri na kampuni yangu lazima ndugu yangu yote aje kukaa, kwa sababu na mtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sawa. Kwa nini usiombe nafasi ya kuwa manager, social media ama content creative wa Zuchu, vyovyote vile tu kakaa kwenye ile brand ya Zuchu as long as tuone una push kwamba uko naye karibu, kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba na Zuchu hamko sawa. Kuna watu wanakufahamu vile unavyoishi kule nini, hawajawahi kumuona Zuchu akija kwako wala ku hang naye kwenye magari, kwenye ma event yake mengine pia haupo at the same time za nje, lakini tunaona wasanii wengine wanaondoka na ndugu zao,
Mimi kuwepo. Mimi nakuwepo, sisi tunalikuaga sana, kuna event nyingi kama ile ya Zuchu ilikuwepo, tumepiga mapicha na wasanii wakubwa. Kuna birthday nyingi tu za kina Romy, tunaalikwa, tunashukuru Mungu, wanatuheshimu pia WCB. Mimi nawapenda sana WCB. Sababu ni uongozi pia unajitambua. Na vitu vingi vya kusema, lakini sio sitoweza kuongelea sana, lakini wako vizuri.
lakini watu wanasema unapokaa hawajawahi kumuona Zuchu akija
Akija
kwa kutembelea nini gari yake kuona mara kwa mara pale kwako.
kwangu mimi? Kwangu mimi hajawahi kuja kwa sababu mimi niko sehemu nyingine sikai na kwa mama yake ndio nakuwepo sana.
Kwa nini sije kwa kaka yake?
Usilazimishe hicho kitu. Yeye mwenyewe yupo busy nakwambia, yani ni yuko busy mno. So akimtembelea mama yake tu sawa, sio mbaya, lakini hata mimi kwangu tunakutana naye, kuna kinini kimuhitaji tunakutana, lakini sio kusema labda kwamba kwa nini kwangu haji sijui ni
As a brother, lakini anastahili kuja kwako
Usilazimishe hivyo kwa sababu yeye mtu sasa hivi ujue yule ni mtu mwingine, labda tuseme sisi tunafanya game sote, kuzidiana kupo. Zuchu sasa hivi kashakuwa yuko juu, so yuko busy na kazi zake na kwa muda mwingi sana, mara kuma interviews, mara ma photoshoot, anakuwa yuko busy sana. Siwezi kumlaumu tena nikalazimisha maisha yetu ya zamani yawe vile mpaka leo, uongo. Hata mimi mwenyewe nikija kufanikiwa zaidi, marafiki zangu walionizunguka watanikosa kwenye hali moja au nyingine. Wanajua watalalamika kwamba mtu fulani siku hizi haonekani, lakini sasa nilivyokuwa tunaonana kwamba mtu ulikuwa huna kitu, sasa hivi ushabadilika mtu tena, unapata kipato kikubwa, watu wengi mara huko ma interviews unakuwa upati tena ule muda kusema ukae tena sijui tuanze kupiga stories za nini nini, upati. Kwa hiyo siwezi kumlaumu mimi kwenye swala hilo, sijui nini, apige kazi tu. Sisi na sisi tupo nyuma tunakuja. Na mimi ulisema pale kuhusu sijui kuwa mimi ni lazima nijiingize kwenye jambo lake lolote sijui nini. Wanasema Waswahili kuna mtaka mawili kupiga msamba. Mimi fani yangu sana kuimba. Kidogo ninaingia kwenye filamu, napenda na movie yangu baadaye nitaitoa inaitwa My Talent. Lakini kwenye mambo sijui kumanage mtu sijui nini siwezi hiyo kazi. Mimi mwenyewe natafuta watu wa kumanage. Sasa nikammanage mtu na utaalamu huu hata sina.
kabisa. Unaweza kuwa naye karibu Harmonize kivyovyote vile. Nataka mdogo wako yuko upande fulani.
Mimi wewe nawapenda wasanii wote. Kwanza mimi ni shabiki wa muziki mzuri, sina team. Hata hao watu wanaosema sio na ugomvi, hakuna ugomvi aina wote.
So Harmonize na Diamond hawana ugomvi.
Mashabiki tu watu, unajua mashabiki ndio wanatengeza makundi. Hata sisi kwenye tarabu tumepata shida sana, tulikuwa tunapambanishwa na bendi nyinginezo, mix watu wanatukanana kwenye Facebook. Kumbe ni mashabiki wenyewe wakikaa huko wanakunywa maziwa na kunywa soda na furahi watu. Mama yangu mimi alishashindanishwa na kina Nasma Miss kidogo zamani, wanapigana nyimbo mafumbo, kumbe watunzi ndio walikuwa wana ugomvi, wanarushiana, wanatunga nyimbo, wanampa mwimbaji akiimba, wanapigana. Kwa hiyo msanii anakuwa kama mtu wakati. Mashabiki wao wakaona wana, lakini hivi vitu vya kawaida tu. Sidhani mimi ashirikana mtu yote. Baadaye na mipango ya kufanya na wasanii kina Alikiba, kama watanibariki my bro, next time tutafanya wote, sikatai. Na hata sijui lebo nyingine wanasema sijui lebo zina mabifu bifu, watu tu wanani, lakini sidhani kama kutoka kuna zile jealous mtu ndani ya moyo kwamba namchukia yule. Mambo ya biashara tu nini nini vitu kama hivyo, lakini so sidhani kama kutoka kuna
Umeniambia hauna bifu na msanii yoyote, kazi yako ni biashara. Na imani kuna ngoma za Harmonize pia unazifahamu.
nyingi tu.
Kwa clear kwamba wewe unafanya muziki kazi biashara, tuimbie nyimbo ya Harmonize tukaamini kwamba yoyote ambayo unaifahamu kwa vyovyote vile.
Nisamehe kwa
Ku clear the air kwamba uko sawa. Kuna watu bado still hawaamini.
nisamehe please, na nyipi yangu
Sawa, tunajua ya kwako utaimba sikia, utaimba ngoma ya Harmonize, utaimba nyimbo Diamond, utaimba ngoma ya Zuchu, hizo ngoma za tasema utaziimba. Ku clear the watu.
kwa leo mtasamehe, ningependa simbe nyimbo ya mtoto hata ya Zuchu ya nani yote, kwa sababu hata mama tena ndo kabisa, kwa sababu mwanamke siwezi kuimba nyimbo ya kike.
Hata Khadija Kopa pia.
Hata yani ndo kabisa, kwa sababu siwezi kuimba nyimbo ya kike.
So ngoma hauwezi kuimba ngoma yoyote kabisa.
Siwezi kuimba. Ukitaka ya kwangu mimi nitakuimbia. Alafu mimi kichwa changu kibovu, kushika nyimbo ya mtu siwezagi, yani sijui kwa nini kuishikaga mwanzo mwisho, yani siwezi. Nitaijua kidogo kama kati hapa baadhi ya maneno, lakini kusema ni cream mwanzo mwisho na ugonjwa huo sijui wenzangu wako hivyo, siwezagi.
Kuna watu unaumia kuona marehemu alikuwa ni msanii mkubwa, Zuchu ni msanii mkubwa ambao hujafikia bado level zao kistream, kihistory, kilegacy, kimziki, hujafikia bado level zao. Unaumia kuona kwamba why mimi naimba lakini ndugu zangu wameipita. Hauhisi tofauti kwamba pengine mama aliwapa support sana wale kuliko wewe?
Hata hao walitoka wenyewe kuwapa support mama. Sasa nakupa support gani? Yes, support yake kashakuzaa, kipaji unacho, imba mwenyewe, media zikupokee. Kama marehemu Omari kapewa support gani? Si anatunga nyimbo toka na nini tunakuwa tunamuona. Yaani kwamba alikuwa anafanya kitu kikubwa watu wakampokea. Kwa hiyo na sisi ndio tulikuwa tujifunze wewe. Hata wewe Zuchu pia kaenda WCB, kwa sababu WCB uongozi wake ni mkubwa, una pushing, akaenda. Uongozi ndio ulimsimamisha. Yeye mama hakumpushi kitu chochote kwa sababu labda kusema sijui ni kamsaidia kumpromote. Hajampromote zaidi ya kuposti ambapo hata na mimi mwenyewe na post pia. Wewe mwenyewe tufanya kitu kizuri, akija bosi mzuri anataka kufanya jambo, kukuwekeza, unafika mbali tu mimi naamini.
Nice bana. Umetoa EP imefanya wonders, tumeona Malkia mule amebadilika, ameimba mfumo wa mapiano, mfumo mpya kabisa ambao una trend Africa. Tuzungumzie EP yako. Why ilikuwa ni Reborn 66, yani Reborn 66?
Mimi kwa sababu nilitokea kwenye Bongo Flava. Zamani ninakumbuka nilifanya 2014 nilifanya wimbo wangu na Mr Blue naitwa Nihifadhi, na malengo yangu makubwa nataka niwachie video kwa sababu muziki kipindi kile ulikuwa ushamia kwenye video. Kwa sababu audio ushasikiza sana watu, lakini wakataka kuangalia video. Kwa hiyo mashabiki zangu walinichangia, wanaonipenda kwa dhati, mama yangu, watu wangu wa nyumbani. Nikafanya video nzuri, nikatumia gharama kubwa, lakini yule director alinizingua, kanisumbua, kwa sababu siku ilikuwa kipindi kile nilikuwa msanii mdogo nini. Japo kwa alikuwa anajua mtu wa mtu fulani nini, lakini kwa sababu sikuwa na mtu mkubwa ambaye alienda naye, aliniona mimi peke yangu akanidharau, akaona si unajua zile. Basi ndio imeenda tena akadhulumu video yangu. Kwa hiyo nikawa na stress, nikaona muziki yenyewe kwa kwanza nitulie, nikaiweka nyimbo ndani, sikuiachia audio. Ndio nikakaa na mamangu tukafungua bendi yetu Ogopa Kopa. Nikasema kwanza acha niende kwenye tarabu niangalie huku, na kweli nashukuru tarabu imenitangaza. Nimezunguka Tanzania nzima kasoro mikoa mitatu na East Africa nzima naijua kwa sababu ya tarabu siku za nyuma. Kwa hiyo siwezi kusema labda tarabu labda sijui ni kitu gani, sijui ni mbaya. Sasa ndo narudi upya kwenye muziki wa Bongo Flava, ndo nikaita Reborn in 666. Yaani ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 6 saa 12 jioni. Tulifanya party ya kuzindua, lakini kuna hitilafu ilitokezea, kwa tukaigairisha. Ndo tukaja kuzindua juzi hapo Meridian Kinondoni, ambao ndo ilikuwa tarehe 23.
Sawa. Nice. EP imeshiba, ni ngoma kali kabisa umeweza kuimba mle ndani, lakini ubunifu wa soundi na ni kitu kizuri. Tunafahamu muziki nowadays umeenda kidunia. Tunaamini kwamba mixing and mastering ni kitu kizuri kabisa. Kwenye ngoma zako zote tumezingatia hivyo vitu. Niambie, production umehusika peke yako kwenye masuala ya financial, kiuchumi, ama pia mama ameweza kukupush?
Mama yangu anasaidia pia kwenye vitu vingi tu, acha mambo ya kurekodi sijui nini, kwa hiyo msaada upo kwa mama. Sijui nini nini, kawaida tu.
Tumalizie la mwisho.
Tupe vionjo. Yarbon, eh? Kazaliwa tena bwana kijana, au sio? Tupe vionjo kijana ambaye kazaliwa tuone ni yule bado mpya au bado yule yule wa zamani.
Mimi nitakuimbia nyimbo ya Kispanyola kwa sababu ni ngeni, itakuwa vizuri zaidi. Inasema sabes que ya te escuché, que tú no quieres verme de nuevo otra vez, baby acha maringo, nikiwa sina raha when do my happiness, baby ushanidaka when do my weakness, njoo karibu baby killing my loneliness, mzigo wa mapenzi mzito njoo nipewe press, yeah. Yani ushani galagaza chali, wantesa mami usiku silali. Vitu kama hivyo.
Tukapiga intro ya Konde bule ikawa balaa hapo. Tukasema na kaka katusaliti anakohoa kama jeshi. Sawa.
Right.
Cha mwisho cha watu ambao wanakufuatilia wanahitaji kujua social networks zako, I mean, Boomplay nini na nini na nini, Instagram, wengine ambao wafahamu, share na Tanzania waambie kitu cha mwisho.
Mimi Black Kopa ndio kila sehemu napatikana kwenye mitandao yote duniani. Na hapo naongea hii EP yangu sijaachia kichovu chovu, wanapopatikana wasanii wakubwa wote ambao kunafanyika soko la kimziki, watu wanauza kazi zao, nipo hapa naongea TikTok, Facebook, Snap, kule ukiingia mbona kusearch tunakuta Spotify huko kote. Jina ni hilo Black Kopa tu. Ukimwona mwingine labda mke wangu, lakini niko peke yangu.
Bana, nimepata na nafasi nzuri ya kupiga stori na Black Kopa ambaye ni kaka wa msanii Official Zuchu, lakini pia ni mdogo wa marehemu Omari Black Kopa, lakini pia ni mtoto Omar Kopa, I mean, sorry, oh, after shot. Okay, sawa. Bana, leo nimepata nafasi ya kupiga story na Black Kopa ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa, lakini pia ni ametokea katika familia nguli kabisa ya muziki hapa Kibongo Bongo. Unaposema neno Kopa basi unakuwa unahisi melody za Bongo Flava, melodies za Taarabu. Kwenye hip hop tu bado pengine atakuja mtoto.
Bongo Trendy TV.